Unatokea wapi na pengine shule hii imekunufaisha kwa kiasi gani, ama ni jambo gani ambalo umejifunza kwenye shule hii?
Kwa majina ninaitwa Josephine, natokea Kigamboni. Mimi ni mwokota taka rejeshi katika shirika la Mtawada ambalo ndilo linalotusimamia na kutukutanisha waokota chupa wote katika kubadilishana mawazo na kupaza sauti zetu ili tuweze kupata haki zetu za msingi. Katika hili darasa nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivifahamu. Japo tumesoma, tunasikia, lakini katika hili darasa nimepata mwanga zaidi wa kuelewa nini ambacho kinaendelea. Tumejifunza kwa habari ya mabepari. Mabepari ambao tunaishi nao hadi leo, tunaishi nao katika maisha ya kila siku. Na hili jambo ambalo tulikuwa hatulijui na hatulielewi, yani tunaishi tu lakini hatukuwa na mwanga au hasikuwa naelewa kwamba kuna hili jambo ambalo tunaishi nalo. Yani ni vitu ambavyo vimetokea kipindi hicho cha nyuma na watu walivipambania, lakini kumbe bado tunaendelea kuishi navyo, tunaendelea kuwa navyo katika jamii yetu ya kila siku. Sasa basi, mimi kama mwanamtawada nilikuwa naomba kutokana na hili darasa tuendelee kushikamana, tuendelee kupambana ili kwamba, kwa sababu pia tumejifunza kwa habari ya wavuja jasho ambao tunanyonywa na hawa mabepari. Kwa kama tunanyonywa na hawa mabepari, nini tufanye? Na katika darasa hili ina maana tumejifunza ili kwamba tujitambue, ili tujue tunapoelekea ni wapi, tulikotoka ni wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nadhani nimejifunza vitu vingi sana na nitaenda kushirikisha chama changu au waokota taka rejeshi wenzangu na kuwaelekeza na kuwaeleza kwamba tunatoka wapi na tunaenda wapi na nini tufanye katika hili jambo ambalo tumejifunza kwenye hili darasa. Kwa kweli nimenufaika na nimejifunza mambo mengi ambayo nilikuwa siyafahamu katika maisha yetu ambayo tunayo kila siku.
Sawa, imeelekezwa kuhusu Azimio la Arusha, lakini imeelekezwa kuhusiana na soko huru na vitu vingine, pengine labda jamii ambayo ilikuwa haifahamu. Sasa wewe unakwenda kuwajibika kwa kiasi gani kuhakikisha nao wanafahamu kile ambacho kinapotoshwa?
Mimi nitawajibika kwa sababu nimejifunza na nimepata uelewa kiasi wa kufahamu katika masuala ya Azimio la Arusha. Nitaenda kuwafundisha wenzangu kukabiliana na kupambana ili tuweze kufika pale ambapo tunahitaji kufika, ili tuweze kuondoka katika hizi dhana za unyonyaji, hizi dhana za wabepari, tuweze kukabiliana nao na tuweze kupata haki zetu tunazostahiki katika jamii. Tuweze kumiliki wenyewe rasilimali zetu za kijamii, tuweze kuzimiliki wenyewe pasipokuwa na mabepari.
Pengine kuna vitu ambavyo vimeainishwa kwenye Azimio la Arusha ambavyo kimsingi unahitajika kuvipata wewe kama mwananchi, kuvipata kwa haki yako, lakini vimekuwa vikiuzwa kama vile huduma za afya na vitu vinginevyo kama hivyo. Labda pengine sasa unatoa wito gani?
Mimi natoa wito kwa serikali ifahamu na itambue kwamba sisi tunaoathirika ni sisi raia. Kwa hiyo kwa mfano kwa habari za huduma za afya ziboreshwe, tupate huduma stahiki, tupate huduma ambazo ziko bora, ili kwamba iweze kutufaa na tuweze kutambua kwamba tuweze kupata faida katika nchi yetu. Yani tuone kwamba nchi yetu ipo na ina mambo mengi ambayo yana faida na ambayo pia yanatunufaisha sisi wenyewe tukiwa kama wananchi.
Sawa, asante.
Natokea soko la Ilala, ushirika wa wafanyabiashara sokoni Ilala. Chama chetu ni cha ushirika ambacho kinawahudumia wafanyabiashara mbalimbali wa sokoni kwa kuwapa huduma tofauti tofauti. Tuna huduma za aina mbili, tuna huduma za wanachama na wasio wanachama. Wanachama anajiunga, ananunua hisa, anapata huduma za kuhudumiwa kama mwanachama kwenye chama. Mfano akiugua, kwa sasa hivi tulikuwa hatuna bima, ila ndio sasa hivi tumeandaa hizo bima za NSSF.
Kwa hiyo wataanza kupata hizo bima. Kwa hiyo watatibiwa, na pia ikitokea akafiwa, kuna pesa inatolewa kwa ajili ya rambirambi, na pia tunapita soko zima kumchangishia kama mwanachama. Lakini pia tunahudumia wasio wanachama wetu. Ikitokea mfanyabiashara amefariki, chama kinasimamia kupita maeneo yetu kukusanya rambirambi kwa mfanyabiashara mmoja mmoja kwa kuchangia mwenzao, na pia kuhamasisha watu kwenda kuhudhuria kwenye mazishi, pamoja na kama akiuguliwa tunapita pia kwa wafanyabiashara mmoja mmoja kuchangisha na hatimaye kumsaidia mwenzetu. Pia tunayo migogoro ambayo inakuwa inaendelea kama unavyofahamu wafanyabiashara, kuna mtu anaweza kaitoa biashara ikatokea labda tatizo, kukawa na kesi kati ya kudai mfanyabiashara na mkulima ambaye ameleta mazao. Kwa hiyo sisi kama chama tunasimamia zile kesi kuhakikisha haki inatendeka kati ya mkulima na mfanyabiashara. Kwa hiyo mimi niseme kwa mafunzo haya nimepata uelewa zaidi. Kwanza niwashukuru walioandaa mafunzo haya UWAWABA kwa kuona kwamba vyama hivi vinatakiwa vipate elimu, na bila elimu hatuwezi kusonga mbele. Lakini pia vyama vinatakiwa tupate mapambano ya kuwasimamia wavuja jasho ambao tunawaongoza kuhakikisha wanapata haki zao za msingi, ikiwemo malipo stahiki kulingana na kazi wanazozifanya katika eneo la kazi, na pia kuangalia pia hata serikali inawasaidiaje wavuja jasho katika masuala ya kiserikali. Kwa mfano sisi kama soko tunalipa ushuru, baada ya kulipa ushuru, je, tunanufaika nini kama wafanyabiashara? Lakini kwa mafunzo haya sasa inaonekana kuna vitu pia serikali itakayotufanyie. Kuna huduma ambazo sisi kama wafanyabiashara tunazichangia. Niko sokoni nalipa ushuru, lakini bado chooni nitalipa, umeme nitalipia, kila kitu nitalipa. Wakati serikali mimi baada ya kutoa ushuru itakiwa hivyo vitu vyote ilipe bure. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya nimejengewa uwezo kwamba hizo zote ni haki zangu za msingi.
Kwa majina naitwa Ngobere Aram Samau, mwenyekiti wa chama cha wafugaji mkoa wa Pwani. Leo kwenye hii semina mimi nimefurahi sana, lakini pia nimeona baadhi ya changamoto kwamba nimeona baadhi ya changamoto na suluhisho yake kwamba umoja pia ni nguvu. Nami hii nimeshaona muda mrefu kwamba ushirikiano ni kitu kikubwa, na hata kule Pwani sisi tumejaribu kuona namna gani ya kupunguza hii migogoro ya wafugaji na wakulima. Katika kujaribu kuangalia namna gani ya kuleta amani au kupunguza migogoro hii ya wafugaji na wakulima, ni wakulima na wafugaji kukaa pamoja na kuzungumza pamoja. Kwa hiyo mimi nimeanzisha kule mazungumzo na wakulima, lakini kujaribu kuwaelimisha wafugaji namna mahusiano bora na watumiaji wengine wa ardhi, kwa sababu tumeonekana sisi na wakulima tumekuwa mahasimu wakubwa sana, na imehatarisha amani pia kwenye maeneo mengi ya nchi. Lakini tukaona mimi kwamba kwa nini tugombane wakati mkulima ndio mfugaji na mfugaji ndio mkulima. Kwa hiyo kikubwa ni tukaa pamoja, tukazungumza pamoja, tukakubaliana kwamba ardhi hii haiongezeki. Kwa hiyo mimi kazi yangu nikajaribu kupeleka elimu hiyo kwa wafugaji wangu wa mkoa wangu wa Pwani ili kuwaelimisha mahusiano mazuri na watumiaji wengine wa ardhi, jambo ambalo limeshaanza kufanikiwa kidogo. Lakini pia nimejaribu kuwaambia wafugaji thamani ya ardhi, kwa sababu wakulima na wafugaji ndio watu ambao asilimia kubwa shughuli zao zinafanyika kwenye inahitaji ardhi kubwa. Lakini bahati mbaya ya makundi mawili hayaoni umuhimu wa ardhi. Kwa hiyo wengi wao unakuta mfugaji ana ng'ombe 1000 alafu hana ardhi. Kwa hiyo tunapokwenda kuwapa ile elimu wathamini ardhi kwanza kabla hujaanza kufuga. Kwa hiyo hiyo elimu kidogo inahitaji msaada. Nichukue nafasi hii kuomba mashirika, niombe pia watu wengine ambao wanaweza kutusaidia watuunge nguvu, kwa sababu sisi kule Pwani tuna kampeni hiyo ambayo ya kujaribu kuwaleta wafugaji pamoja, lakini ya kutetea ardhi ya wakulima na ardhi ya wafugaji. Kwa sababu
Sasa pengine labda kwa jitihada zote ambazo umezifanya, wafugaji wako maeneo mengi ya nchi hii, labda wito wako sasa wa ujumla kwa wafugaji wote ambao wako wanapatikana katika nchi hii
wito wangu mimi kwa wafugaji wote wa nchi hii ni kwamba pamoja na wakulima ni kwamba kwanza tuwe wamoja, na suluhisho la migogoro hii ni letu tunalo sisi wenyewe, Lazima mfugaji aone yeye ni sehemu ya kutatua hii migogoro na mkulima aone yeye ni sehemu ya kutatua huu mgogoro, kwa sababu hata tunapogombana hatugombani na watoto wa matajiri au watoto wa wasomi au watoto wa nani wa wazungu, mnagombana mtoto wa mkulima na mfugaji.
na wakulima pamoja.
Kwa hiyo tujue kwamba amani yetu inatengenezwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo naomba wafugaji waende wakathamini ardhi na wafuge ufugaji wenye tija, yenye urafiki na yenye mahusiano mazuri na watumiaji wengine wa ardhi. Hali kadhalika pia wakulima. Lakini kingine ni kwamba yale maeneo madogo ambayo tumepewa tuliokuwa nayo ya wafugaji na wakulima, tuyalinde, tusiyauze, kwa sababu wenzetu wakulima wamerubuniwa na viongozi ambao sio waaminifu kuyauza yale maeneo yao. Kwa upande wa wafugaji kidogo wanajitahidi, hawajauzauza, lakini hawawezi kulinda. Lakini niombe pia serikali, ingewezekana maeneo kama ingewezekana yale maeneo ya wafugaji waikabidhi chama cha wafugaji angalau ilinde, au vyama vya wakulima vilinde, kwa sababu baadhi ya viongozi wa vijiji wamekuwa sio waaminifu, wenyewe wanageuka kuwa madalali kuishawishi sehemu ambayo wanajua ni wafugaji kuweka wakulima au kuweka wawekezaji. Sehemu ya wakulima anaweza kaweka wawekezaji, matokeo yako nakuta mwekezaji hapa, mfugaji hapa, mkulima hapa. Kwa vyovyote hivyo vitu viwili vitatu haviwezi kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba tusimame tuangalie maeneo yetu, lakini hakuna mtu atakayeweza kulinda maeneo yetu wala hakuna mtu atakayetutengenezea maeneo yetu kama sio sisi wakulima na wafugaji.
Kwa majina naitwa Farida Idi Ramadhani, natokea mkoa wa Pwani, halmashauri ya Chalinze, tarafa ya Miono. Mimi nikiwa kama mkulima ni mwanachama wa UWAMI, na chanzo cha kuanzishwa hichi chama kutokana na wakulima kuonewa na viongozi wa vitongoji, vijiji, halikadhalika serikali na dola yake kwa ujumla. Sisi wakulima wa Miono tunanyanyaswa kwa kiasi kikubwa kutokana kwamba sisi wakulima tunaishi pamoja na wafugaji, lakini wale wafugaji walio wengi ni wavamizi. Hivi hawakujua maeneo yale kule tunakoishi sisi wakulima kwamba kuna maeneo ya kuishi, isipokuwa walielekezwa na viongozi wa serikali kwamba kuna maeneo ya wakulima, lakini kuna wakulima ambao wana maeneo hawana uwezo wa kuyalima kutokana na hali duni ya kiuchumi. Hivi viongozi wa serikali ikapelekea kupata mtaji kuwachukua wafugaji wakitokea Ethiopia na kuwaelekeza maeneo ambako kulikokuwa na maeneo ya kwetu sisi ambao ni wakulima na ni wa nini wa Somalia wale, sio wa Somalia. Wapo wa Somalia wametokea Mogadishu, tunawafahamu. Baada ya hapo wale wafugaji wakaanza kutunyanyasa sisi wakulima, wanaingiza mifugo mashambani mwetu, na tukienda kwenye serikali za vitongoji hatusaidiwi, tukienda kwenye kijiji hatusaidiwi, tukienda polisi hatusaidiwi. Tukiulizwa kwamba ni kwa nini, tunaambiwa kwamba serikali, wanatuambia kwamba serikali ipo mikononi mwetu. Mkulima mmoja mmoja alikaa akatafakari kwamba tutafanyaje na uonevu umekisiri kwa kiasi kikubwa. Ndipo tulipokusanya mawazo ya mtu mmoja, wawili, watatu, tukashauriana na tukampata mzoefu ambaye ni katibu wetu mkuu anaitwa Kevi. Akatushauri tuunde chama cha wakulima ambacho kinachoitwa UWAMI. Tukakubaliana naye, tukaunda hicho chama. Ndani ya miaka mitatu tukawa tunapingwa na serikali kwamba hatutakiwi kusajiliwa. Lakini mwaka 2010 na mwaka 2023 kuna kiongozi ambaye aliyekuja ni afisa tarafa, ambaye yule wa mwanzo alitoka alikuwa anatupinga, aliyekuja akatuuliza, tukamwelezea lengo la kuunda kile chama, akatuelewa, akaja kutubariki kuandika barua, tukaenda wilayani, hatima yake tukasajiliwa. Kwa hiyo baada ya kusajiliwa, chama kinafanya kazi, kinaanza kutoa mafanikio kwa wakulima, maana kinasimamia pande zote mbili, kwamba mfugaji akimkosea mkulima, viongozi wanasimama na kutetea mpaka mkulima anapata stahiki zake.
Lakini chama hichi si kwamba kwa ajili ya wakulima peke yake, kwa ajili ya kutetea wananchi wote waliokuwa katika ule ukanda wanayekandamizwa na kunyonywa haki zao. Kwa hiyo tunalisimamia hilo. Lakini
Ya kufanya mabadiliko yatakayodhulumu udhibiti wa ardhi kutoka kwa wanakijiji.
So we can see this globalization now is putting pressure on the small-scale farmers by dispossessing them of their land. And mind you, for a small-scale producer, land is the main asset that they own, and now it has been taken away from them in not a very nice way.
Sasa unaweza ukaona kupitia hiki kinachoitwa uwekezaji ama utandawazi, wanakijiji kwa sasa ni kama wanapokwa mamlaka yao ya udhibiti wa ardhi, na hilo si jambo zuri ambalo tumejifunza.
And we also had like an example there of someone who has taken 34,000 hectares of land. Clearly, they have no plan for that land because that area has been debushed, sold like the trees that were there, and now nothing is being done there. Clearly, he doesn't have a plan, and there are those small-scale farmers who are suffering because their land has been taken away from them.
Kuna mfano wa mwekezaji ambaye amechukua ekari takriban 34,000, alizifanyia usafi lakini hakuna kilichofanyika. Kwa mantiki hiyo, wakulima wadogo ama watumiaji wazalishaji wadogo ambao kimsingi wangekuwa wanufaika wa hiyo ardhi bado wako kwenye madhira ya kuikosa ardhi, lakini mtu mmoja mwenye kuhodhi ekari 34,000 hana plani yoyote ya kufanya kuhusiana na ardhi ambayo ameinyang'anya.
And also, coming from the land confiscation, now we come to the seed laws, which are cruel. We know as a farmer, if you own the seed, you own the sustainability of your farming activities.
Sasa nje ya masuala mazima ya ardhi kuna swala zima la mbegu, kwamba shamba lako unalidhibiti kwa mbegu ambazo wewe mwenyewe ni za kwako mwenyewe, na hapa anajaribu kuzungumzia mbegu za asili.
So now the type of seeds that are being forced to these small-scale farmers are genetically modified seeds. Type of seeds that are not really seeds, because you can only plant once and then you are expected to go back each time you want to plant, you have to go and buy, which is something that foreign to us, because if we look back how our ancestors did things, they will save seed for the next season, but obviously now that right has been taken away from the farmers.
Kwa sasa wazalishaji wadogo vijijini wamekuwa wakilazimishwa kutumia mbegu zilizorutubishwa. Kimsingi hizi si mbegu asilia kwetu na si mbegu rafiki. Zamani wazazi wetu walikuwa wanatunza mbegu ambazo wamezizalisha wenyewe, mbegu za asili ambazo ulikuwa una uwezo wa kuzipanda kwenye msimu mwingine unaokuja. Lakini hizi mbegu za GMO, mbegu zilizorutubishwa, si mbegu, kwa sababu ukishavuna hauwezi tena ukategemea kuzipanda mbegu hizo.
And also this problem is not only here in Tanzania, we're seeing it in other parts of Africa, even in South Africa back in the day, small-scale farmers had to fight a lot to maintain that they can still maintain their own indigenous seeds. But in the end, they've lost that case in court. But the nice thing about it, they still can own those seeds and share amongst themselves, but they are not allowed to sell them like these commercial seed producers are.
Mfano huu aliyoutoa anasema jambo hili si kwa hapa tu, hata Afrika ya Kusini wakulima wadogo ama wazalishaji wadogo walipoanza kulazimishwa matumizi haya ya hizi mbegu, walijaribu kupambana kiasi cha kufikia hatua ya kwenda mahakamani.
Ambapo hata hivyo hawakufanikiwa, lakini bado waliendelea kutengeneza mfumo wa kuhifadhi mbegu zao asilia na kuzitumia.
I don't know how bad it is here, because I know in other parts you are not even allowed to have the seeds. But back home, at least you can keep them for yourself and then you can share with other farmers. I don't know if you do have that liberty here or is it a no-no?
Sijui kwa hali ilivyo hapa, lakini kwenye maeneo mengine hauruhusiwi kabisa kuwa na hizo mbegu, japo kwa kwetu unaweza ukatunza mbegu zako asilia kwa kiasi na ukaweza kuzitumia na wenzako.
So what we do there, if we plant, at least we keep a portion of our crop, make sure that we propagate those seeds. And then we encourage our small scale farmers to have a small seed bank at home. And we know if we have so many seed banks, then we have a central seed bank for the entire area, so that we know when if maybe we would have a shock like we did during COVID-19, where everybody was shut down, at least even if we are cut off from the rest of the world, we still have our own seeds we can continue to plant.
Nafikiri tunaweza kuwa na mkakati wa kuzalisha hizo mbegu asilia na kuzitunza. Na kwa mfano ni mfano kipindi kile cha COVID. Kwa kuna vipindi ambavyo sisi tunaweza tukawa na mbegu zetu ambazo tutazisambaza kama tutakuwa tumefanikisha mkakati wa kuzalisha mbegu asilia na kuzitunza katika benki zetu za mbegu asilia.
Small scale farmers, we are not alone. We are all here together. Thank you.
Anasema kwamba wazalishaji wadogo hampo peke yenu, tuko pamoja na tutaendelea kupambana kwa pamoja.